Mimi narudia tena, nimekuja kusema kwamba namuunga Mheshimiwa Lissu mkono, na ushauri wangu kwa kaka Freeman Mbowe, msaidie Lissu kuwa mwenyekiti bora. Kama una mashaka na leadership yake, njoo weka hiyo ingredients ya salt pale, kwa sababu utakuwa ni mjumbe kama tu tuende mbele, na msingi wangu unajengwa na ile opinion. Mimi sina kinyongo na wewe kakaangu kabisa, tukutana Machame tusalimiane, lakini ikiwa itashindikana hata kusalimiana kwa sababu ya msimamo huu, nikwambia ukweli kabisa, sitajali sana, nitaendelea na maisha yangu kama kawaida, lakini nitaumia sana kama tutakutana migombani, tutakutana misibani, tutakutana kwenye harusi, tutakutana sherehe za watoto, alafu tushindwe kusalimiana. Lakini ukweli kabisa na kuomba msaidie Lissu kuwa kiongozi wa chama hiki. Amepay sacrifice kubwa kama ambavyo umepewa sacrifice kubwa, na kuna maneno yanasemwa hapa, watu wamesacrifice, acha bana, watu wametumikia chama miaka 30. Unajua kuna utumishi mwingine umesababishwa pia na umri unafanyika, mbona tukupata hiyo platform? Mambo yanachochewa. Sasa mimi ushauri wangu ni huu, ushauri wangu ni huu. Mwenyekiti amefanya kazi kubwa sana Mbowe, hakuna anayebishi. Amekaa kwenye chama akiwa kijana mdogo kabisa, maisha yake yote ya ujana ameyapotezea kwenye chama. Naelewa hoja moja kwamba yeye ni mwasisi wa chama hiki, mdogo kabisa, na ndio nafikiri mwasisi waliobaki wachache kabisa ni mwenyekiti Mbowe, na amesapoti chama kwa njia mbalimbali. Pengine wanasema ni, na mimi naiona hiyo kwamba ningekuwa yeye ningesema hivi, mbona hawa hawana shukrani na commitment ambayo nilifanya, wanataka kunitoa. Na ukiangalia maneno ambayo wameendelea, hata mimi ningekuwa Mbowe, ningewaza kama Mbowe, hapana, lazima nigombanie, kwa sababu stage aliyofika ni kwamba akitoka hapo alipo akasema sigombanii, kutakuwa na fikra kwamba amekuwa wamemuexit kwa sababu ya tuhuma za corruption. Sijui kama mnanifahamu waandishi wa habari. Kwa hiyo anasema hapana, hata kama nilikuwa sitagombania, lakini sio utaratibu wa kumuondoa mwasisi katika chama. Maneno yamekuwa mengi, nimeshambuliwa sana mtandaoni. Hebu let me fight for my ego. Naelewa hiyo engo. Naelewa hiyo engo ambayo anaweza akawa anapitia kwamba anaweza akawa kabisa hataki, lakini anaona ameshachafuliwa sana, ameshakuwa aligned sana na masuala mbalimbali machafu. Akitoka maana yake anasema legacy yangu nita drop. Na ndio maana ukimsikiza kila mara akiongea unasikia tukimaliza uchaguzi tutakuja pamoja. Kuja pamoja maana yake let me clear kwanza my history and my legacy. Lakini anaweza ka clear very easy. Very easy. Ana swallow pride. Anamwita anagombea wewe, wanaitwa wazee. Wanakubaliana, wanaongea. Na walikutana na baadhi ya wazee, nilisikia mimi sikuwepo. Walikutana wakaongea na Lissu akampa ofa. Mwenyekiti, mimi nikutengenezee umma kuelekea 2025, wewe chukua fomu ya urais. Mimi nisiguse fomu ya urais. Mimi nisiguse fomu ya urais. Wewe Lissu, wewe mwenyekiti chukua, mimi nikutengenezee umma. Nafikiri hiyo proposal pengine hakuiaccept. Akaomba, akakaa, mliona wanachama wamekwenda kumshauri kutoka sehemu mbalimbali nyumbani kwake, kaenda na bodaboda wengi, wakaambia mwenyekiti gombania. Mwenyekiti akutana na surprise ya wananchi pale, akasema nimewasikiza wanachama, nimesikiza familia yangu, lakini familia yangu inataka nipumzike, lakini wanachama wanataka niendelee. Mwenyekiti amewasikiliza wanachama. Mimi ushauri wangu mwenyekiti, msikiliza familia yako. Familia yako iliongozwa na Mwenyezi Mungu kukuambia upumzike. Mwenyekiti akipumzika atakuwa mjumbe wa kamati kuu wa chama wa kudumu mpaka siku atakayofariki. Kwa maana yake ataendelea kuofa msaada wa mawazo. Kama hiki chama ni mtoto wake amekuwa nacho, hata kianguke, atakuwa kwenye kamati kuu. Kamati kuu ndiyo ambayo inafanya kazi kwa niaba ya mkutano mkuu na baraza kuu. Maana yake atakuwa kwenye kamati kuu. Tukiona makamu mwenyekiti ambaye sasa atakuwa ni mwenyekiti anafanya mambo ambayo sivyo ndivyo, kamati kuu itachukua hatua. Lakini ukisema kwamba Lissu akipewa chama kitakufa, mimi ushauri wangu ni bora chama kifie kwenye mikono ya mtu mwingine kuliko chama kifie kwa mwenyekiti. Ni bora. Yaani mimi ningekuwa mwenyekiti mimi, ili kulinda heshima yangu na commitment yangu ya miaka 30, kuliko chama kifie kwangu mimi ambaye nimejenga legacy kubwa, nitaruhusu iko chama kifie kwa mtu mwingine. Lakini swala la msingi ni hili. Nasema Bila mwenyekiti, wengine wanamuita Alpha na Omega.